Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Philip Mpango amesema bara la Afrika linapaswa kuwa na ushirikiano mkubwa kupitia mkataba wa eneo huru la kibiashara la Afrika ili kufikia maendeleo ya pamoja na haraka wakati huu wa ufufuaji wa uchumi baada ya madhara ya COVID-19. Makamu wa Rais amesema hayo leo wakati wa majadiliano katika jukwaa la 8 la wakuu wa nchi na serikali duniani lililofanyika Dubai, Umoja wa Falme za Kiarabu.
As a continent, we have to build a real team. There is a lot that we can do together as a continent. So the Continental Free Trade Area gives us a lot of room for that. But we can work on joint projects, transportation projects, energy as well, and so on and so forth. So we cannot continue to allow the lives of Africans to depend on the benevolence of others. So this is key that we work together as Africans. But second, I want to underline that geopolitical challenges aside, other countries should not sideline the African continent. It is very important that we partner with the rest of the world and partner in a win-win situation and in a respectable manner.